Ni wakati sasa wa kuomba Wakristo, na jana walianza mada wao, leo tutaanza sisi. Jana walianza wao, leo tunaanza sisi. Na mada kama tulivyosema, dini ya manabii kuanzia Adam mpaka Muhammad, Yesu, walikuwa na dini gani? Jamii inapata shida. Kuna jamii ina promote dini ya Kikristo, wengine Uyahudi. Namuona pastor mwingine anaingia na tai yake na mkoba mkononi, anasalimia wenzake, anakaa vizuri na anacheka. Naona leo yawezekana Mungu akakunusuru wewe ukawa Muislamu, na nakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu kukaa katika Ukristo ni msiba kesho siku ya Kiyama. Aya, sasa ni wakati wenu wa kuomba. Baada ya maombi tuingie katika mada.
Asante mwenyekiti. Mwanzo napenda niseme machache tu kabla nilete mwalimu kwa ajili ya ufunguzi wa maombi. Mwanzo kabisa, sidhani kama ni nidhamu mwenyekiti wewe kutambulisha walimu wangu na wageni wangu. Hii si jukumu lako, ni jukumu la mwenyekiti wetu hapa, na wewe lako ni kuwatambulisha wageni wako, maana wewe mwenyewe hata majeshi ulionayo ni ya mkopo, ikiwepo wewe mwenyewe. Sasa unapoanza kuhoji maneno lazima uyapime mwanzo. Kwa hivyo hapa ieleweke vyema, si mashindano, tumekuja kukumbushana, kuonyana na kutakiana mazuri, kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyafuate. Kwa hivyo kimsingi sisi kama Wakristo tumekuja hapa pamoja na kwamba tunayo madhehebu mengi, lakini hapa tumekuja kama jamii ya Wakristo ili kuweza kufikisha ujumbe na kuwahubirieni na kuwapelekeni kanisani kwa Yesu, maana ndio lengo lililotuleta hapa. Kwa hivyo mwenyekiti, ningependa siku nyingine basi jukumu la kuwatambulisha wageni wangu litakuwa ni jukumu langu au la mwenyekiti wetu. Sasa maadamu mchungaji Jacob Osako ameshafika hapa, yupo mwalimu na mwinjilisti Yohana, vile vile yupo mwalimu na mwinjilisti Muhammad Mgasha, vile vile wapo walimu wengine na wainjilisti ambao natarajia watakuwepo hapa. Yupo mwinjilisti Sospita ambaye baadhi yenu mnamfahamu, na mwinjilisti Fondo pamoja na wengine ambao tutashirikiana, haswa kundi la Waislamu kwenye upande mwingine na kundi letu kama Wakristo, kikundi ambacho kimeandaa mkutano huu tunajiita Injili Timilifu. Injili Timilifu ni kikundi cha Wakristo kinachojumuisha madhehebu yote ya Kikristo, lengo na sababu kufikisha ujumbe mmoja, haswa kwa wasiokuwa Wakristo, zaidi sana kwa ndugu zetu Waislamu. Tunakuhubirieni kwanza kutoka kwa kitabu chenu Qur'an, kisha na kukufundisheni Biblia nayo inasema nini. Kwa hivyo Bwana akipenda tutakuwa hapa katika viwanja hivi na tutawafundisha. Sasa nimlete mwalimu na mwinjilisti mchungaji, maana akapandishwa cheo hicho ni mchungaji Jacob Osako, ili atufungulie kwa maombi. Kisha baadaye, maadamu mimi ni mchezaji, maiki hii ya mwenyekiti kidogo huwa inanilemea. Sasa nitampa ndugu yangu Mgasha Muhammad, ndiye atakuwa mwenyekiti wetu, na naomba mwenyekiti mwenza mtakuwa leo, mtakuwa wenye viti mtakaofanya uadilifu na msiseme sana.
Pamoja mimi na kwamba nimesema ni kwa sababu ninakuwa mchezaji wakati huo huo. Sasa Mchungaji Osako, naomba utufungulie kikao hiki kwa maombi.
Tuweze kusimama. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa jioni ya leo ambao Bwana umefanya ili tukafike katika uwanja huu wa Makadara. Ninaomba Bwana wakati huu ambapo tunaenda kupeleka neno lako, neno lako likawafikia watu wako, kwa sababu wamesema neno lako likiwafikia watu wako watawaweka huru, nao watakuwa huru kweli kweli. Asante Bwana, bariki kila mmoja wetu na ukajidhihirishe na kutenda mambo makuu, kwa sababu wewe ni Bwana. Nimeomba hayo yote nikiamini Bwana umeyatenda, ni kupitia kwa Yesu Kristo nimeomba kwa imani. Wacha tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na kutuwezesha kufika katika eneo hili kwa ajili tu ya kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu, imma bashiran wa nadhiran, kukatazana aliyokuwa mabaya na kuyaepuka na kuamrishana aliyokuwa mema na kuyapigia hatua. Muda basi, kwa sababu muda umeenda, nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa upande wa ndugu zetu Waislamu kumsimamisha mzungumzaji wa kwanza katika mada ambayo imebeba kichwa cha habari, ipi dini ya kweli mbele za Mwenyezi Mungu. Bila kupoteza muda, mwenyekiti mwenza.
Aya, nafikiri sasa ni wakati unampandisha mwalimu mada dakika 20, watasamalize kwa dakika 10, maswali kama kawaida. Kwa maana nzima atakayetoa mada yetu ni Ismail, dakika 20. Baada ya hapo tutawapeni na nyinyi dakika 20, alafu tutaingia katika kipindi cha maswali na majibu. Mada dini ya manabii.
Samahani kidogo mwenyekiti. Tunaombe binafsi, kama litakubaliwa itakuwa vizuri zaidi.
Naam.
Tulikuwa tunaomba mada iwe dakika 25.
Tutashinda kwenye mada sasa, kwa sababu mada inachukua saa nzima. 20 20 ni 40, 10 10 ni 30, inakuwa saa hiyo. Kwa hiyo tunaingia kipindi cha maswali na majibu, na muda wenyewe ni mdogo, mwisho saa 2 tu hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri muda unatosha kabisa mwenyekiti huo.
Haya basi, lilikuwa ni ombi binafsi mwenyekiti mwenza.
Haya, tunashukuru bwana.
Haya, ubarikiwe.
Haya, Ismaili, peleka mada dakika 20. Waeleze watu wote hapo wajue dini ya mitume na dini ya kweli ni ipi. Watu waache kuwa na dini za kwenye mifuko ya lambo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kama tulivyofahamishwa ni kwamba mada iko wazi, dini ya manabii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza katika ulimwengu huu ili wapate kufikisha ujumbe kwa wanadamu. Katika sura ya pili aya 213 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kuhusu habari ya dini ambayo aliwapatia manabii kuanzia wa kwanza mpaka mahali tulipofikia. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya 213 kwamba watu walikuwa na dini gani?
Sura ya pili aya 213 inasema, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote, Mwenyezi Mungu anatuambia watu wote, bimaana manabii ni watu pia, wao walikuwa na dini hiyo ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Hii dini alikuja nayo mtu wa kwanza ambaye ni Nabii Adam alayhi salam, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
kisha wakahitilafiana.
Wakakhtilafiana baada ya kuanza kutofautiana katika itikadi na uchochezi wa Iblis Wakaanza kutofautiana, kila mmoja akaanza kushikilia msimamo tofauti na mwenziwe, wakaanza kwenda kando na mafundisho, wakatofautiana, isipokuwa wachache ambao waling'ang'ania yale yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Adam alayhi salam. Endelea. Basi Mwenyezi Mungu alipoona kwamba kumeingia tofauti, kuna makundi yametengwa au yamejitenga, yako mbali na dini aliyompatia Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu akaamua kufanya nini?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii
Akawaleta hao manabii
watoao habari njema na waonyao,
wanatoa habari njema kwa wale watakaoshikamana na dini hiyo ya haki ambayo Mungu alitaka watu waifuate, na manabii waongoze watu katika dini hiyo, wawape habari njema kwamba watapata ufalme wa mbinguni au wataingia peponi, kama tutakavyoona katika sura ya 40 aya ya 40 katika kitabu cha Qur'an. Maliza.
na pamoja nao akawateremshia vitabu
Pia Mwenyezi Mungu akawateremshia vitabu kuwapa habari njema watakaofuata na kuwaonya wale watakaokataa kufuata dini hiyo ya haki ambayo manabii wamepewa ili waje kuwafundisha watu walioacha msimamo waliopewa Adam na Mwenyezi Mungu ambao ni wa dini moja ya haki. Endelea.
vilivyoshikamana na haki
Mungu pia hakuacha hivi hivi, akaamua pamoja na kuwaleta manabii, kwa sababu alijua manabii watakufa, ni viumbe wa kawaida. Akataka kubakie record anapokufa nabii, kubakie na kumbukumbu au record, yani kubakie na kitu ambacho watu watakuwa wakipitia mara kwa mara ili wapate kukumbuka mafundisho yale, wadumu nayo mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapowakutanisha yeye na hao wanadamu, au atakapowaletea mauti, warudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wametekeleza maamrisho yake. Ina maana kwamba kitabu kile kitakuwa ni muongozo, japo nabii hayuko, lakini nabii atakuwa kishawafundisha kitabu. Kwa hiyo watakuwa wanadumu katika mafundisho yale na wanabakia na rekodi ile hali ya kuwa wanamtii Mwenyezi Mungu katika vitabu vile. Endelea.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana,
Vitabu vile vinahukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana, kwamba ikiwa mtu anafanya kinyume na Mungu, basi kitabu kinamuongoza na kumwambia kwamba wewe umekhalifu amri ya Mungu, umekwenda kinyume na msimamo aliotaka Mwenyezi Mungu, rudi katika laini ya sawa. Endelea.
na hawakuhitilafiana katika hayo
Hawakuitilafiana katika hayo.
ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Bas, kwa hiyo ukiona mtu anakataa dini ya haki, ujue ni husda, roho yake huyo imeingia uhasidi, yani anamtakia yule aliyefuata haki apotoke kama alivyopotoka yeye. Hana raha akimuona mtu ameshika haki, kwa sababu anajua yule atapata mazuri mbeleni, kwa sababu yeye keshaingia katika njia mbaya. Na ndivyo alivyokuwa Ibilisi. Kwa mtu yeyote anayekataa dini ya haki amechukua msimamo wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikataa kuifuata haki na akaamua kumpiga vita yule aliyeifuata haki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Ibilisi ni adui yenu, alikuwa adui tangu zamani huko alipomfanyia uadui Adam alayhi salam, yani baba yenu nyinyi, na amekuwa ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Kwa hiyo kwa sababu ya uhasidi, yeye Ibilisi akawa ni mwenye kumpiga vita mwanadamu mwenye kushikamana na haki, na wale wanaoikataa haki au dini hiyo ya haki bila shaka wanakuwa pia nao ni mahasidi, kwa sababu ya uhasidi tu, si kwa sababu ya elimu au kujua sana au kwa sababu yani ni uhasidi ndio unaowasumbua. Kwa hiyo ukimwona mtu anakataa dini ya haki, jua hasidi mkubwa huyo. Endelea.
Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini
Akawaongoza walioamini.
kuendea haki katika yale waliohitilafiana.
Bas, kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale ambao nyoyo zao hazikuwa na hisda, hazikuwa na husda, wakaamini kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na hawakupinga yale ya Mwenyezi Mungu, wakaacha kukhalifu amri ya Mungu, Mwenyezi Mungu akawaongoza wakadumu katika hayo. Kwa hiyo hiyo haina shaka. Sasa dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia aliyokuja nayo Nabii Adam ni ipi, ambayo watu wote walikuwa wakiifuata dini hiyo? 3:19 Qur'an.
Sura ya 3 aya 19 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndiyo Uislamu peke yake.
Uislamu ndiyo dini ya haki. Uislamu maana yake kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni wazi, Uislamu ndiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala hakuna aya yoyote inayosema kwamba Ukristo au Buddhism au Shinto ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna aya hiyo, nimeitafuta sijaipata na nitaendelea kuitafuta na sidhani kama tutafaulu kuipata, kwa sababu muda mrefu umepita, hawakufaulu watu wengi huko nyuma kuipata aya inayosema Ukristo ni dini ya haki. Vipi tutaipata leo? Na wameacha watu msimamo wa Ukristo kwa sababu ya kuona hakuna aya inayothibitisha kwamba Ukristo ni dini ya haki au manabii walifuata dini ya Ukristo, kwamba Mungu aliwapatia dini hiyo waifuate. Na ikiwa itakuwa ni dini ya haki na huku kuna Uislamu, basi itakuwa ni dini mbili, wakati Mungu anakataa anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Kwa hiyo dini itakuwa ni moja. Ima kama ni Ukristo tuthibitishiwe kwamba iko dini ya Ukristo, aya inayosema, iko aya inayosema kwamba dini ya Ukristo ni ya haki na ndiyo dini ya manabii. Na kama ni Uislamu, basi aya tumekwisha toa wala haina mjadala. Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele yake ni Uislamu. 3:85.
3:85 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo? Ndiyo?
Na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Haitakubaliwa kwake.
naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Akhera huyo hatopata chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaonya manabii wake katika sura ya 42 aya ya 13 kwamba msije mkachukua msimamo mwingine au mkatofautiana katika misimamo yenu, basi hii ndiyo dini ya haki, shikamaneni nayo. 42:13 inasemaje?
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na tuliokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahim,
Ndiyo Nuhu, ndiyo. Tulia. Aya inaposema aliyomuhusia Nuhu, kwamba Nuhu ni katika wale mitume wa kwanza kabisa, au yeye ni katika mtume mmoja mkubwa kabisa aliyepata misukosuko ya hali ya juu katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu kwa wale ambao waliotumwa kwao. Sasa kaanzishwa Nuhu pale, kisha akaambiwa tuliokufunulia wewe, yani Mtume Muhammad aliyofunuliwa dini hiyo. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahim
Na Ibrahimu vile vile, na Musa na Isa, yani Yesu, kwamba
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
yani yekeni misingi thabiti, msitofautiane. Huyu akawa anasema Uislamu si sawa, huyu anasema Uislamu ni sawa. La, nyote kubalianeni katika jambo la Uislamu na mkubali kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Kwa hiyo dini ile ile, amekupeni sheria ya dini ile ile. Na ndio maana utakuta sheria ambayo ilikuweko zamani hapo utakuta ya nguruwe. Mungu alikataza nguruwe na akaja katika Biblia, katika Qur'ani pia akakataza nguruwe. Sasa kuna amekupeni sheria ya dini ile ile. Mungu alisema Mungu ni mmoja katika Taurati, Zaburi na Injili, na vile vile katika Qur'ani akaja akayarudia maneno haya. Lakini leo wale wanaochukua msimamo usiokuwa wa Kiislamu wamebadilisha, wameweka vitu tofauti ambavyo viko kinyume kabisa na mafundisho ya manabii. Ndio maana utamkuta namgusia nabii wa mwisho kabisa kwa sababu ya kuokoa wakati. Amezungumzia nini kuhusu dini ya haki? Kwanza, je, Biblia inatuambiaje? Dini ziko nyingi, imani ni nyingi au moja? Waefeso 4:4.
Waefeso 4:4 inasema 4:4 kitabu cha Waefeso
Ndiyo? Ndiyo?
inasema mwili mmoja,
Mwili mmoja kutokamana na Adam nyote mmeumbwa. Huyo Adam ndiye alikuwa sababu, alafu baadaye akatengenezwa Hawa, baadaye kutokamana na Adam na Hawa Mwenyezi Mungu akatawanya viumbe wengi katika ardhi katika hawa wanadamu. Endelea.
mwili mmoja na roho moja,
Roho mmoja, wenye wanakuambia kwa Mungu ni roho, the unseen, yani al-ghaib, Mwenyezi Mungu haonekani. Ndio utakuta hapa ni kwamba ni roho. Haikumaanisha ya kwamba wanavyoelewa wao kwamba roho ya binadamu ikishatoka au roho ya Mungu inakuja inakaa kwa mwanadamu, kwa hiyo kule kunakuwa hakuna Mungu. La, bali ikiambiwa Mungu ni roho, maana yake haonekani, kwa sababu roho ni kitu kisichoonekana. Endelea.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja.
Kama mlivyoitwa katika tumaini, yani tumaini ndio matarajia. Sasa matarajio. Sasa ukienda katika 4:6 Ayubu inakwambiaje? Alafu utarudi hapo.
Ayubu
Alafu utarudi hapo.
Kama mlivyoitwa katika tumaini moja. Ile tumaini moja ndiyo tarajio. Neno lingine maana ya tumaini ndiyo matarajio mazuri. Endelea.
Ayubu 4:4-6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako?
6. Dini yako si ndiyo matumaini yako hayo? Kwa hiyo hiyo dini yako sio dini zenu, dini yako. Kwa hiyo mwanadamu takiwa awe na dini moja, na wanadamu wote lazima wawe na msimamo mmoja, kwa sababu Mungu alimpatia Adam dini hiyo moja ya haki. Sasa hapa nakwambia dini hiyo moja ndiyo matarajio yako, ndiyo tumaini lako. Sasa ukirudi kule kwamba kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wokovu wenu, rudi katika Efeso 4:4.
Tumaini moja la wito wenu.
Ndiyo tumaini moja la wito wenu. Kwa hiyo tumaini lenu ni kuishika ile dini ya haki, Mwenyezi Mungu awalipe pepo. Kwa hiyo hii haina matatizo kwamba tumaini lazima liwe moja, kwa sababu ndiyo dini. Tumaini ndiyo dini na dini ndiyo tumaini. Kwa hiyo mtu akiwa hana dini ya haki hana matumaini mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika 40:40 Qur'an, atakaifuata hiyo dini ya haki basi atalipwa pepo. Atakayekwenda kinyume katika 3:85 Mungu anamwambia atakuwa katika akhera ni mwenye hasara kubwa. Ina maana hana matarajio mazuri, hana tumaini zuri, isipokuwa ataingia katika moto wa Jahannam. Sasa Yesu anasemaje kuhusu habari yake yeye na manabii? Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Ndiyo. Ndiyo. Yeye anasema sikuja kuitangua Taurati wala manabii. Ina maana Yesu hajatofautiana na msimamo wa manabii. Endelea.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Unaona, kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ilikuwa manabii wanataka wakifundishe lakini watu hawakuwa na subra ya kukisoma, Yesu anakuja kumalizia ile topic kwamba msimamo ni ule ule kwa watu wa muabudu Mungu mmoja. Ndio maana Yesu alikuwa akiwaambia watu katika 17:3 Yohana alikuwa akiwaambia wanafunzi wake nini? 17:3. Yesu hajatofautiana na manabii. Kwa hiyo tukimfuata Yesu kwa mantiki hii, yani tukimuelewa Yesu kwa yale aliyoyazungumza kisawasawa, hapana shaka kwamba tutawaelewa manabii na itakuwa hakuna tatizo, tutauelewa Uislamu na itakuwa rahisi wa Kristo kuukubali Uislamu. Lakini watu wengi hawajamuelewa Yesu mwana wa Mariamu, wengine wamemfanya Mungu, wengine wamemfanya mwana wa Mungu, na wengine wamemfanya ni mwanadamu lakini kachukua dhambi za watu, hali ya kuwa Mungu alikataza jambo la kubebeana dhambi. Endelea.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Yaani ukitaka kuingia uzima wa milele ufuate hayo aliyokuja nao Yesu. Endelea.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Sasa hii ndio ulikuwa msimamo wa Yesu, kwamba wamjue yeye Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Sasa dini zingine zote zisizokuwa Uislamu, ikiwa itakuwa wenyewe wanajielewa ni watu gani, wamemchukua Yesu wakamweka mahali ambapo si pake, wakamfanya ni Mungu, wakati Yesu anasema alitumwa na Mungu. Kwa hiyo dini ya kuamini kwamba Yesu ni Mungu sio dini ya haki, wala sio dini ya manabii, wala sio dini ambayo Mungu alimpatia nabii yoyote. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba atakuwa ametofautiana na Yesu, na Yesu hajatofautiana na manabii. Na ukisha kutofautiana na Yesu, automatically umetofautiana na manabii wengine wote. Kwa hiyo unakuwa wewe uko out, uko offside, hauwezi kuafikiana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na siku ya kiyama utakuwa katika watu waliopata hasara. Kwa hiyo hii inathibitisha wazi. Yesu mwenyewe anasemaje kuhusu habari za Musa? 3:45. 5:45 Yohana.
5:45 Yohana inasema, msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani hivi sasa kuna mtu anaitwa Moreno Ocampo, Chief Prosecutor. Kazi yake ni kuongoza mashtaka kwa wale ambao wanafanya uhalifu katika nchi tofauti katika ulimwengu mzima. Sasa hapa cheo hichi anacho Musa, na Musa alikuwa akiongea na Mungu. Yesu anasema mimi sio prosecutor, Chief Prosecutor ni Musa. Musa ndiye atawashtaki kwa Mungu. Kama hamkuishika dini ya sawa, Musa ndiye atakayewashtaki. Kwa hiyo kama Ocampo yeye anajigamba kwamba ni chief prosecutor, Musa kapewa kazi hiyo na Mungu. Sasa Yesu anajitoa, jamaa wanamng'ang'ania Yesu wakisema Kristo ndio kaja na dini ya Ukristo. Hapa ameambulia patupu, hawana hoja. Waje tu juu ya jukwaa wahangaike, Basi muda upite, lakini hawana hoja. Ni kwamba dini ya manabii ni dini ambayo Mungu alimpatia Adam, na inathibitika kwa mafundisho kwamba Yesu alifundisha Mungu ni mmoja. Maneno haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 112. Lakini usiende hapo kwanza, maliza hiyo aya alafu utakwenda kule tuone, je, Musa na Yesu wametofautiana au Musa na Yesu na Muhammad wametofautiana? Soma hiyo aya.
Kwa maana kama mungalimwamini Musa,
Kama mungelimwamini Musa,
mungeniamini na mimi,
ina maana kama hao wangeacha kula nguruwe wa Kristo, basi ingelikuwa wamemwamini na Yesu. Vipi leo wanakula nguruwe? Alafu vipi wanadai kwamba wanamwamini Yesu? Ndio maana tukasema dini ya haki ni Uislamu, kwa sababu Waislamu mafundisho yao hayatofautiani. Walipokuta kwamba nguruwe ni haramu kwenye Taurati, kumbe Mungu alikuwa ashaharamisha kitambo, na huku pia akaja akaharamisha. Isipokuwa kuna baadhi ya vitu kila umma alikuwa na namna yake ya kuongoza, walakini msingi ni kumtii Mwenyezi Mungu. Itakapokuwa jambo ni haramu kwa mafundisho ya manabii, basi anayefuata dini ya manabii lazima kitu kile akiharamishe. Endelea.
kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Yeye Musa aliandika habari za Yesu.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Unaona? Kwa hiyo kuna watu hawaamini maandiko ya Musa. Kwa nini nasema hivi? 3:13 Galatia.
Wagalatia 3:13 nasema kitabu cha Wagalatia nasema 3:13
Ndiyo? Ndiyo. Ndiyo. Kristo ambaye wanasema ndiye asili ya dini ya Ukristo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Taurati ni laana kwao, hawana haja nayo, wakati Taurati ni sheria ya Mungu ambayo inamuongoza mtu kuifuata dini ya haki. Wao wanaikataa Taurati. Vipi watakuwa na dini ya haki? Vipi watakuwa wanafuata manabii wakati Taurati alipewa Nabii Musa na Yesu anasema kazi amemwachia Musa? Sasa nyinyi mnaelekea wapi? Endelea.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndiyo. Unaona matatizo haya? Sasa hapa wameikataa Taurati moja kwa moja. Hii inathibitisha upinzani wao juu ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na juu ya misimamo ya manabii, au msimamo huo wa manabii ambao ni Uislamu, kutii sheria za Mwenyezi Mungu, kuzifuata, kujisalimisha amri za Mwenyezi Mungu ukazifuata kama anavyoamrisha Mwenyezi Mungu. Hii inathibitisha kwamba kuna matatizo katika imani zisizokuwa za Uislamu. Aya zimetuonyesha kwamba Yesu hajatofautiana na Musa. Utakuta kuna aya nyingine tofauti wanazozitoa wao. Ukiangalia katika sura ya 112, Mungu anasemaje kuhusu yeye kuweko kwake? Ana wenziwe au yuko peke yake? 112. Mtume Muhammad anasemaje kuhusu habari za Mungu? Musa amesemaje na Yesu anasemaje? Endelea.
Nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Hii haina shaka, Qur'ani imethibitisha. Lakini Wakristo katika imani yao wana kitu kinaitwa utatu, yani Trinity. Wamemgawanya Mungu mafungu matatu. Jana nilizungumzia nguzo hizi za Wakristo, lazima uamini kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa tayari wametoka katika misingi ya imani aliyokuwa nayo Yesu na aliyokuwa nayo Musa. Maana Yesu alisema katika 17:3, wakujua wewe Mungu wa kweli wa pekee. Ina maana hakuna mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Katika jambo hili la tauhid inaonyesha kwamba Yesu amekubaliana na Mtume Muhammadi, na kwa sababu Yesu alisema kwamba yeye hajatofautiana na Musa na amemwachia Musa kwamba mkimwamini Musa mtakuwa mmeniamini mimi, ni kwamba Yesu amethibitisha kwamba Musa alikuwa anamwamini Mungu mmoja, na ndivyo ilivyosema Taurati kwamba Mungu alimwambia Musa, usiwe na miungu mingine bali mimi Mungu ndiye Mungu peke yangu, Mungu mwenye wivu, usichonge sanamu ya kitu chochote kilichofanana na kiumbe chochote juu ya mbingu, juu huko mbinguni, wala kwenye ardhi. Hii iko maarufu, wala haina haja kuisoma hiyo aya kwamba Taurati ilikataza ibada za miungu wengi, na Isaya vile vile akayazungumzia maneno haya 44:24. Huu ndio msimamo wa Waislamu na ndio tofauti kubwa baina ya Waislamu na dini zingine zisizokuwa za haki. 44:24.
44:24.
Haya, muda wako umeisha. Haya, nafikiri mada imesikiwa kwa makini. Mada ya leo ni Uislamu na Ukristo ameugusa, lakini kiini cha mada ni ipi dini ya kweli na dini ya manabii, ameithibitisha katika vitabu. Kwa hiyo Namwachia sasa mwenyekiti mwenza aweze kumsimamisha mwalimu kwa ajili ya kujibu hoja mada.
Basi mwenyekiti mwenza, nashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi kumsimamisha mzungumzaji wa pili juu ya mada husika ambayo iliyopo hewani. Na mimi kama mwenyekiti sipendi kuongeza chochote, nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Mwalimu Yohana Omar aweze kufundisha watu wa Mungu dini ya kweli mbele za Mwenyezi Mungu ni ipi kati ya Uislamu au Ukristo. Basi mwalimu, karibu, na Waislamu wapo tayari kukusikiliza katika jioni ya leo.
Naam, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Kwa marafiki zangu Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na ukimya huo inaashiria kuwa mmeelewa. Ama nitumie muda huu kujitambulisha mbele ya watu ambao walionizunguruka. Kama mwenyekiti alivyotaja, naitwa Yahya Umar, nimetokea Dar es Salaam. Ima lengo kubwa ni kuweza kusaidiana kufikisha ujumbe mbele ya Mwenyezi Mungu. Huenda watu hawa waliotuzunguruka siku moja wataingia ndani ya kanisa wakafanya kazi kubwa kabisa ya kunusuru nafsi zao, na hili kwa imani inawezekana. Bwana asifiwe. Sasa basi, labda nikianza mada, kijana amesimama hapa amezungumza vile ambavyo alivyoweza kuzungumza, lakini kuna msemo unasemwa, kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Ndiyo kijana ambacho alichokuwa amekifanya. Lakini bahati mbaya, anapofundisha somo la mitume na manabii, ukang'ang'ania tu kusema ni Uislamu, ni Uislamu. Hata Budha anaweza akaja akasema dini ya mitume na manabii ni Budha. Kwa hiyo tukubali kwa sababu kasema Budha? Tukubali kwa sababu kasema Muislamu? La hasha, hatutakubali hata kidogo. Tutakubali kwa ushahidi halisi. Na ushahidi ni upi? Tunaona mtu huyu anatoa andiko ambalo la matendo wanayafanya Waislamu wa sasa hivi. Anatoa andiko ambalo la matendo waliofanya manabii wa kale. Tunasema kweli, mbona hapa waliswali swala tano? Mbona hapa alifunga Ramadhani? Mbona hapa alikwenda kuhiji Maka? Mbona kwa hiyo kweli hapa hatuna ubishi kwa kweli dini ya mitume na manabii yawezekana kwa Uislamu kama ingetoa ushahidi wa namna hiyo. Lakini yeye anasema tuna kwa sababu mdomo walipui kodi, basi anasema atakavyo. Lakini muda huu ngoja tukuingize chuoni kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Ngoja tumtie chuoni kidogo. Tunaposema neno dini, ufahamu kwamba dini ni rafidh ama ni ismu li arabia, neno la Kiarabu. Japokuwa umetoka katika Ayubu limetajwa neno dini, lakini bado kuna matamshi ya Kiarabu. Sasa kama dini Kiarabu, ismu li arabia Kiarabu, je, Kiswahili chake nini? Nilidhani utasimama hapa kutueleza, lakini umeshindwa kutueleza. Sasa mimi natoa tu faida. Unaposema dini Kiarabu, fasiri yake ni njia, na njia hii haina makusudio sio kutoka hapa kwenda Mtwapa au kutoka hapa kwenda Bamburi, la hasha. Ni njia yenye mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Hii sasa wenzetu Arabu wanasema din siratal mustaqim, ima njia iliyonyoka, ndiyo makusudio. Sasa unaposema dini ya mitume na manabii ni Uislamu, ni sawa sawa unasema njia ya mitume na manabii ni Uislamu. Sasa je, wale wakale walipita njia gani?
Mpaka tusadikishe kuwa ninyi mnafanana na wale. Mpaka kijana hapa anashuka anasema tu asiyetaka dini ya Uislamu sijui atakamatwa atapata adhabu, lakini hajayakinisha wale wakale walitenda vipi ibada zao, nanyi mnatenda vipi ibada zenu, mpaka Mkristo ashawishika kusema ah, hapa sina pingamizi, ni Uislamu. Hujatushawishi, hujatushawishi. Sasa ndugu yangu, haya, weka pause. Hello. Naam. Sasa basi katika hilo labda tuangalie dini ya mitume na manabii ni ipi. Labda mimi sitasema ni Uislamu wala sitasema ni Ukristo, bali tutaangalia matendo aliyokuwa ameyatenda wale mabwana. Je, yanafanana na watu wa dini gani wa leo? Mfano sasa hivi tumesikia kielelezo ni adhana. Ni vema kama tungeambiwa zama za kale walipokuwa wakiabudu walikuwa wanapiga adhana, ingepatikana andiko katika Taurati, katika Zaburi, katika Injili na kwenye Qur'ani ilipo, tunasema kweli hata walipokuwa wakiitana kwenye ibada ni adhana, lakini tunaikuta msikitini katika Taurati, Zaburi na Injili haipo. Sasa dini ya mitume na manabii itakuwaje kuwa ni Uislamu? Hii ni moja katika pointi ambazo za msingi. Sasa katika hilo pointi ya kwanza, naomba kuangalia ibada ambao walikuwa wakiabudu wale watu wa kale. Je, ibada ile inafanana na watu wa zama gani katika ulimwengu wa leo? Je, ni Waislamu au ni Wakristo? Msomaji, Falme wa Kwanza 8:54, tuanzie tu hapo polepole, mdogo mdogo tutafika.
Wafalme wa Kwanza
8:54.
8:54, nitasoma kwa jina la Bwana.
Barikiwe.
Hata ikawa Suleiman alipokwisha kumwomba Bwana
Ehe. Suleiman amekwisha kumwomba Bwana, sawa.
maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga
Ehe. Ndiyo. Ehe. Naam. Sawa. Hapo alipokuwa amepiga nini?
magoti na kuikunjua mikono yake
Endelea. Amepiga magoti na kuikunjua mikono.
kuelekea mbinguni.
Sasa hapo ndiyo mambo mengine ibada akafata. Kwa hiyo jambo la kwanza inaonekana kumbe Suleiman ametoka katika Biblia kwenye Qur'ani, lakini alipokuwa anafanya ibada alikuwa na utaratibu wa kupiga magoti. Sasa kama kweli Waislamu msikitini mnaabudu kwa njia ya kupiga magoti, mtafanana na nabii wa kale ambaye ni Suleiman. Sasa tumwache Suleiman, Danieli 6:10. Manabii wa kale hao tunapita sasa katika njia zao, na njia zile leo zinatendwa na Waislamu au na Wakristo. 6:10 Danieli.
Danieli 6:10 kwa jina la Bwana inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ubarikiwe. Ehe. Danieli sawa, ndio tupe habari.
Akapiga magoti
Akapiga magoti, endelea.
mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele ya Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ehe. Akasali, ndio. Tokea hapo, ina maana ibada lazima magoti yahusishwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nyinyi leo mkija hapa mtatuambia Bwana Sulemani alikuwa Muislamu mwenzetu, Daniel alikuwa Muislamu mwenzetu. Tutakuuliza, je, nyinyi wale walipiga magoti, nyinyi leo mnapiga magoti? Tumwache Suleiman, tuje kwa Bwana Yesu ambao ni kioo kiangavu kinachoangaza ulimwengu hata leo. Luka 22:40 inasemaje?
Kwa jina la Yesu inasema, alipofika mahali pale
Inasemaje? Yesu alipofika mahala pale, naam,
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
sawa,
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
akajitenga mkiacha kutupa jiwe.
akapiga magoti akaomba.
Ehe, inatosha. Akapiga magoti akaomba. Kwa hiyo tunaposema dini ya mitume na manabii isiwe kama chura anaingia majini anasema maji haya yangu yangu yangu, kunywa basi yamalize. Anasubiri jua likauke mpaka maji yanakaushwa na jua. Kwa unaposema dini ya mitume na manabii lazima uangalie wale walifanya nini, na wewe leo msikitini ama kanisani unafanya nini? Je, Unafanana na wale Wakristo. Hakuna mtu anayekataa tunapofanya ibada basi tunapiga magoti tunasali, tunapiga magoti tunaomba. Yesu kapiga magoti, Danieli kapiga magoti, Sulemani kapiga magoti. Kwa mimi ninaposema dini ya mitume na manabii ni Ukristo, inaonekana matendo ya wale ndio nayafanya mimi leo ndani ya kanisa, sio wewe ndani ya msikiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapa kijana katoka tu bila bila. Oh, dini ya Uislamu, toa ushahidi ndugu yangu. Hapa tunashawishi watu, tunashawishi Wakristo wawe Waislamu, tunashawishi Waislamu wawe Wakristo, sio kwa maneno yako, kwa maneno ya maandiko ya vitabu vitakatifu.
Amina.
Sasa tuache hapo. Dalili ya kwanza kupiga magoti. Ukija hapo utoe dalili. Dalili ya pili, Wakristo katika ibada, ibada lazima iambatane na nyimbo za kumsifu Mungu. Na inaisema makusudi, najua kijana utakuja kuingia katika Amos 5 na kusubiri kule, lakini naisema makusudi ingia masikioni. Katika ibada kumekuwa na taratibu za kuimba. Kristo awe dhehebu lote lazima aimbe. Sasa je, kuimba huku kaanzisha yeye au manabii wa kale pia walikuwa wanaimba? Msomaji, Nyakati wa kwanza 6:31.
Nipo. Nyakati wa kwanza 6:31.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu inasema, na hawa ndio watu aliowaweka Daudi
Ubarikiwe. Ehe. Aliwaweka Daudi
juu ya kazi ya kuimba
juu ya kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana, yaani ndani ya hekalu, ndani ya kanisa, nyumba ya Bwana.
katika nyumba ya Bwana.
Sulemani ameweka watu wanamwimbia Bwana.
Daudi.
Daudi huyo ameweka watu wanamwimbia Bwana, yaani wanamtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Haya ni matendo ya ibada takatifu walifanya wenzetu wa kale. Sasa je, hayo waliyofanya wenzetu kina Sulemani, kina Daudi, leo ndani ya kanisa nani anayefanya? Nyinyi msikitini mnaingia kimya kimya, mnatoka kimya kimya, mnaingia kimya kimya, mnatoka kimya kimya. Hakuna pale kuimba. Hakuna pale kuimba. Sasa je, wewe Yesu kio kiangafu tunakufuata wewe, uliimba? 26 26 30 Mathayo.
26:26 Mathayo.
Hadi 30.
Mwalimu, tuanze 39.
Naam. Haya.
Ngoja kidogo. Mwalimu, naomba tukasali, uache hizi dakika 10 ili uje uanze nazo tena, kwa sababu naona kama tukikukatiza kwenye dakika 12 haitoleta ladha zaidi. Dakika 5 tu sisi tunasali, tunaendelea katika mada.
Mwenyekiti, ungemstopisha wakati ule wa mwanzo. Vipi haya?
Sisi haya. Zilibaki dakika 10. Zilibaki 10.
Mwenyekiti, hapa nadhani yani mwalimu wangu ulishamkoroga mpangilio wake.
Naam. Kwa hiyo aanze upya eh?
Itakuwa bora. Itakuwa bora akianza upya.
Tunampa 5 apige 15. Kwa sababu tunajua yote anayosema yana athari yoyote. Haya, anza.
Naam. Haya basi, naomba niendelee mahali ambapo nilipokuwa nimekomea. Nadhani kwa dakika 15 hizi naamini Mungu atafanya kitu. Tumeangalia nini maana ya dini. Awali ikaonekana kuwa ni njia, mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Tukaona tuangalie dini ya mitume na manabii si kwa maneno yetu, bali ni kwa matendo ambayo walitenda wale. Je, nasi leo tunayatenda? Tukaangalia sehemu ya kwanza, ikaonekana wenzetu zama za kale ibada zao walikuwa wanafanya ibada kwa utaratibu wa kupiga magoti. Na ndio maana leo Wakristo ibada zao wanafanya kwa utaratibu wa kupiga magoti, wanaomba na wanasali. Sehemu ya pili tukaangalia ikaonekana kuwa zama za kale katika ibada zao basi walikuwa na taratibu za kuimba, kumwimbia Mungu. Walau kuna sehemu nimeteka katika Amos 5:17 pale 10:17. Mtu fulani ataingia hapo na msubiri katika Amos.
Lakini ni wazi ibada zao walifanya wakimtukuza Mungu kwa njia ya wimbo, nyimbo mbalimbali. Na sisi leo Kristo, ibada zetu tunapoingia kanisani hatuwezi tukafanya ibada, lazima tumtukuze Mungu, tumwimbie, tumsifu kwa njia za nyimbo. Sasa kama matendo haya